Msikilizaji ama kati ya wasikilizaji mashabiki ya Sugu na Hakiki wa IQRA FM alinitumia video kwa WhatsApp akaniuliza vipi kuhusiana na hili wasemaje. Nilipoitizama ile video, kuna kijana anazungumza, anasimulia historia ya ndugu yake kakake. Anasema nilikuwa na kakangu yuko katika university anafanya medicine. Na kila wakati mama pesa, mamangu anatuma na anasema mama ni mfanyi biashara anajituma. Unajua wamama siku hizi ndio hivyo. Sasa anajituma, tunajinyima, anatumiwa kwa sababu anasomea medicine. Lakini mama hakuwa na tabia ya kumtembelea pale shuleni university. Yeye kwa sababu yuko busy na maisha na kumtafutia yule bwana. Akawa kila wakati ni hivyo kila na sasa ndugu yake mama siku moja tu akawa tena anapita njia hapa hapa jijini Nairobi, akawa anapita njia akasema, mtoto wa ndugu yangu yuko hapa, wacha niende. Akaenda akiulizia, akaambiwa hakuna mtoto huyu kwa jina hilo hapa shule. Akamwambia haiwezekani. Akampigia dadake simu akamwambia yuko, hata juzi tulituma pesa. Akaulizia tena akaambiwa hayuko, hakuna kabisa mtoto kwa jina hilo hapa. Kumbe kule kijana amepewa lakabu, amepewa nickname, jina nyingine. Sasa mwanafunzi mmoja akipita hivi akasema, huyu ni anti yake fulani. Kumbe mwamjua fulani. Akataja kwa lile jina la pale shule. Sasa ndio akajulikana, kumbe ulikuwa mnamtafuta fulani. Akaambiwa basi fulani huu ni mwaka wa pili hayuko hapa. Hayuko. Kivipi? Sasa ndio wakaja wale rafiki zake, wajua bana, hapa alipata mpenzi barafu ya roho, na alikuwa ni mwanafunzi mwenzake wa medicine pia. Mpaka wakaanza mahusiano. Hata sasa hii wote wawili hawako. Huyu mmoja alikuwa suspended ya sijui expulsion, na huyu msichana naye akamfuata, lakini kuna mahali tumejua sasa kufuatilizia anti sasa akaenda mpaka mtaani, akaenda akaonyeshwa jamaa walianzisha maisha, wanatumia mihadharati na wanauza biashara ni ya muhadharati, wote wawili mume na mke. Yule kumjulisha dadake kuja, kama yale yaliyotokea tuliona jana Nyeri yale. Yule mama mtu miguu haikuweza kumbeba tena, akaanguka na akazimia. Lazima wazazi kama ulivyosema, wazazi wawe ni wenye. Halafu hii tabia ya jina tu, si tumesikia bana kwa daktari kule shule yake
Brand Bell. Brand Bell hii ni ya wazungu hii.
Ndiyo hii shule ndiyo hii. Haya ndio matatizo ya problem.
Hata school moto nimeona imeandikwa continue to survive. Nafikiri hii skuli nzuri sana hii. Unaona? Huu ni upuzi huu.
Sasa wazazi pia nao wajukumike. Lazima upaone pale mahali.
Ndio.
Nakumbuka wakati sisi tukipelekwa shule, mzazi umeshasajiliwa, unapelekwa dom, mzazi anakwenda na wewe anakubebea, anaona mpaka utakapolala. Wapi siku hizi maneno haya?
Nataka kushangaza kitu kimoja. Jana nilimsikia naibu rais akizungumza, nikamsikia Kindiki akizungumza, nikisikia baadhi ya watu wakizungumza kwamba idadi ya watoto ambao kwa sasa wako nje hawajulikani wako wapi ni watoto 70.
70. Naam.
Nataka tusome katika kalenda moja bro. Hawa si kuku kwamba walitoka usiku wakimbia kwa mtu nyumbani wakachinjwa, baadhi wengine wakafanya, ni watu, ni watoto, ni watu na ni watoto wenye kuji understand.
sana,
Unaelewa? Watoto 70 kupotea ni wengi sana. Yaani usiku ule moja moto umetoka, watoto wakatapakaa mpaka imefika saa 10, tunazungumza hesabu ya watoto 70.
Saa 5, kutoka saa 5 mpaka saa 10.
Ushaona? Angalau kusikia kwamba kuna mtu amesema nimekuja, huyu mtoto alikuja jana usiku kwangu, shule yao ndio imeungua. Watu wametapaka hivyo. Walipoteaje?
Yuko mmoja amekuja na mtoto, alisema kwamba nilimchukua wakati wa taharuki kwa sababu namjua mzazi wake. Kuna mzazi mmoja amesema alipofika shule kwenye tukio hilo fujo la moto, ilikuwa ni saa 6. Akaona ile taharuki watoto walikuwa wanaruka ukuta. Lakini haya ndio mambo ambayo msikilizaji tunayazungumzia. Kwanza tumetizama walimu, walimu kama walimu, yani vereje kuanzia miaka hiyo Matiang'i alipoweka hizi sheria
hakuna tena sheria zinatumika,
hamkutumia na hamkusema mpaka limekuja kutokea hili.
Halafu wazazi, watuzazi hamujui watoto wenu ambao mnawapeleka mabweni wanafanya namna gani vipi? Haya ni mambo ambayo tungependa tuyajadili msikilizaji. 0727444454 au 0738648881 ni nambari za moja kwa moja, na ujumbe mfupi pia tunapokea. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kazungu,
Naam.
hali gani?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Hali yako namna gani?
Mimi salama.
Karibu sana ndugu yangu.
Leo nawaona live, nawaona live, wacha hata kuwasikiza, nawaona live.
Asante.
Mashaallah. Uko kwa YouTube?
Niko kwa YouTube, wacha kukula kitu, iko vitu nakula kwa mdomo, wacha wewe. Uko wazima?
Wazima kabisa.
Buheri wa afya?
Alhamdulillah.
Kama sijaguzia, kabla sijaguzia hayo mnayasema.
Aha. Ndio.
Nitazidi kusisitiza na nitazidi kuhimiza na sitachoka. Nafikiri mnaelewa nikimaanisha nini, namaanisha nini.
Ndio.
Wasimamizi, kama mnanisikia, tafadhali kwa heshima na taadhima. Sasa mara tuko kwa mulika mwizi, tunamulika mwizi huko chini usiku, sisi wanyemelea tunamulika naye. Saa zingine tukija sasa mtaani, unajua huwezi kawa kama mulika mwizi, lazima sasa tujikakamue ya kwamba tafadhali hata sisi tunataka kusikiza IQRA FM nikiwa Marsabit, hata nikiwa North Horr, nikiwa Ileret.
Ndio.
Ileret ni kilomita 578 kutoka mji wa Marsabit.
Aha.
Ni barabara mbovu. Kwa hivyo hiyo ni ombi langu, sitachoka na msichoke na mimi.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Niguzie haya ya watoto ambayo mmeyazungumza.
Ndio.
Unajua Wakenya ni wale wale tu, sikio la kufa halisikii dawa.
Ni kweli.
Ni wale wale tu sisi Wakenya. Unajua tukaambiwa sasa wasimamizi haswa wa mambo ya shule, je, watazunguka kwa kila shule sasa kuhakikisha ya kwamba shule inafaa kuwa na mkasa wa moto ukitokea namna hii, je, unaweza ukadhibitiwa? Kwa sababu sasa yakishatokea ndio unaona kila mtu anaamuka. Ni heri kukinga kuliko kuponya.
Sana.
Sasa badala ya kuponya, kwa sababu kuponya sasa wao unasikia yule alikuwa akikimbizwa hospitalini, at least maisha yake yaokolewe hapa barabarani, na ni watoto wadogo.
Ndio.
Sasa wale wenye ambao wanasimamia hawa watoto primary boarding wana uzoefu wa kuchunga watoto shuleni, wana mafunzo, wana taaluma ya kulinda watoto shuleni, kwa sababu boarding, ikiwa sasa mimi ni mtu wa Marsabit, nikipata shule kama hiyo boarding na naona matokeo yake ni mazuri, lazima nitaweka mtoto wangu huko.
Ndio.
Lakini sasa haya yakitokea yatakingika namna gani? Kwa sababu ukiangalia kuna bodi ya shule, hawa wenyewe ni walegevu, kwa sababu kabla, unajua ikiwa kwa ofisi wanatekeleza kwa ofisi ambao watu ni wachache, si wengi kama hawa watoto wanafunzi.
Naam.
Ikiwa shuleni ni ofisini, mambo ya ku nini, moto ikija, wako na vifaa ya kuzima moto. Sasa ukizunguka kwenye mashule zote Kenya hii saa hii hakuna, hata kama ilikuwako ni zamani, sasa imebaki ni picha tu na mfano peke yake. Je, bodi itakalia? Wale wasimamizi wale bodi wanaweza wakatolewa, kwa sababu wengine wapya wabadilishwe, kwa sababu wale wakiwachwa bado mambo yatakuwa ni yale yale tu. Kutakuwa na uvivu pale pale tu ya kusimamia mambo ya mkasa ya moto na tabia za shule, kusimamia bodi. Je, bodi wataweza wakavunjwa, waajiriwe bodi wengine wapya?
Ndio.
Hiyo ndio sasa swali ambaye tunafaa kujiuliza. Mimi kama mzazi, haya yametokea, Tumeshayaona. Mengine yasitokee. Waziri wa elimu atatembea shule kwa shule. Mawaziri wale wako kwenye counties wa elimu watasimamia hao mambo ya mkasa wa moto, yani ile kuzuia ili moto isitokee. Wataweka vile vifaa vya kuzima moto, watasimamia kikamilifu.
Naam.
Mimi nawapa pole wale wazazi ambao walipoteza watoto wao. Mimi ningeomba hivi, yale yametokea, yametokea, yamepita.
Ndiyo. Aha.
Sasa tugange yajayo.
Kabisa.
Hii yajayo sasa tutakayoganga, shule lazima zidhibitiwe kwamba viwe na vifaa vya mkasa wa moto. Jazakallahu khair, shukran. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nasikia vile ameongea.